Komasava na Hakuna Matata. Ipi video noma?
Hapa nataka kuuliza hapo hapo.
Nyinyi na nyinyi waandishi wa habari, tunaomba muwe viongozi bora wa kuambia mashabiki. Sisi wenyewe ndio tunaanza kuharibu muunganiko wa wasanii wetu. Unaelewa sijui? Hata wewe, mfano mimi leo hii Chino, si ndio? Ukiangalia nyuma kuna mablaza ujue, kina Makomando, wakina Moze, wakina nani, wakina Bajuni ambao wamepigania hii dance tangu zamani. Kama unavyoona mpira, basi at least ushabiki wa mpira ni mzuri, lakini unapokuwa kimataifa watu wote mnataka uache ujinga wote, msupport kitu kimoja ambacho hiyo yote faida inakuja kwenye nchi yetu. Kwa kuanzia waandishi wa habari mna kazi hiyo, mpaka mashabiki kuwaelekeza kwamba wasio watu wa mgawanyiko. Mbona hivi vitu zamani vilikuwa vipo? Brother abakie kwenye namba yake, apewe heshima yake. Wasi kama Marioo naye kwa generation yake sasa hivi apewe heshima yake. Brother Dully Sykes apewe heshima yake. Brother Alikiba apewe heshima yake. Mfano mimi sasa hivi hapa ukianza kushindana na Moze, Moze una kitu Chino, Moze ka take over. Yule brother unajua kapigania. Ndo kanifanya mimi nimekuwa dancer wa Marioo, Marioo akiwa na mimi ndo kama Moze Iyobo wangu. Ushanielewa sijui? Sijapata riski, si ndo nimekuwa na riski. Leo hii anaumizwa kwa maneno ya watu. Unategemea anajisikiaje? Unanielewa sio?
Yeah.
Kwa lazima ata hate. Baada ya kusupport ata hate. Kwa hiyo kuna vitu vingi mnabidi mvifanye vya kuacha ushindanishi. Unakuta maposti video haya, niambie hapa, weka comment yako chini hapa. Komasava na Hakuna Matata. Ipi video noma?
Hapa nataka kuuliza hapo hapo.
Unaona ndio hayo maswali. Kwa nini uulize hayo maswali?
Una
Bosi wangu Marioo hajawahi kupinga. Unanielewa sijui? Hajawahi kupinga na wala mtu yoyote hawezi kupinga. Na kwa nini upinge? Yule ni brother, watu wote tumemkuta kwenye game. Unanielewa? Na kafanya revolution kubwa kwenye game. So unanielewa? Nyinyi mnatakiwa ni kutenga tu huyu kubwa, heshima yake pale pale.
sasa bila kuwashindanisha, sasa bila kuwashindanisha watafika.
Wanafika sasa. Nyinyi mmeanza kuwashindanisha lini? Nyinyi mmeanza kuwashindanisha lini wasanii wa Bongo hapa wao kama Brother Diamond?
Na kweli wameshindanishwa na wameenda.
Wameenda wapi sasa? Hivi vitu havisaidii. Yaani nyinyi tunajidanganya. Wenzetu mbona washindani huko na wameenda? Sisi na maana tumeenda kuliko wa Nigeria au nchi nyingine yote. Au South tu. Unanielewa? Kuna challenge za kushindanisha ambazo za heshima. Mtu kama Diamond ukimshindanisha kina Burna Boy hapo sawa. Shindanisheni hivyo ili mkubwa awakanyagie kweli huko. Au sio? Tena sio kushindanisha, muungeni mkono. Si mnanielewa sijui. Lakini leo mnamshindanisha sio na nani, sio nani, sio nani, sio nani. Atashindwa kuwasaidia wadogo zake.
Na pia tuliona kuna ngoma ambayo amefanya na Rich Mavoko, umemrudisha kwenye game.
Unanielewa?
Bosi kwa zamani.
Tukubaliane kwanza, muache kushindanisha wasanii wenu wa Tanzania. Huu muda waache waungane, kama kumpushi bro waache wampushi madogo wote waseme bro aondoke. Anachokifanya mbona kama Komasava ni nyimbo ambayo kubwa inatakiwa kuungwa mkono na kila msanii na kila mwanahabari na mtu yoyote. Inaleta heshima kwenye nini yetu. Hakuna Matata pia ni nyimbo kubwa kwa upande wake. Supportini ili hata mkubwa naye aweze kufanyaje kuisupport, aweze kuona njia. Kuna njia ambazo yeye anazo, hakuna msanii wa Bongo anazo, na kuna heshima ambapo yeye alipofika hakuna msanii wa Bongo ambaye amefika. Kwa hiyo ili kufika pale yeye mpaka amuaminishe. Mimi mwenyewe mfano mimi Chino, kuna madogo kibao na waaminisha kwa watu na watu wanawapokea. Ila ningekuwa nashindanishwa madarasa, ningekuwa na uwezo wa kuwasaidia. Kwa mfano ndo huo, msishindanishe mkubwa na vijana wadogo zake. Mkubwa ni mkubwa. Yeye binadamu, mnavomshindanisha mnamkosea heshima, lazima akasirike. Unaelewa bwana? Sasa kama brother Zombie hapa sasa mshindanisha sio na nani na nani, haiwezekani. Mtu mwenyewe Kashatoa hiti kibao. Hapo hapo ana upendo na watu wote na maproducer wote. Mkasirishe tena na kwa sio kweli. Mtu anakuwa kwenye heshima yake. Nafurahi kama mimi kwenye upande wa dansa, heshima yangu iko pale pale. Amniletei mambo ya kushindanisha. Yaani kwa hiyo nyinyi mnabidi msishindanishe jamani. Mimi sitamani siku moja bla zangu Moze ajisikie vibaya kwa nafasi aliyoipambania mimi ambaye na mimi nimeipata nipo, ajutia, achukie. Sitamani siku moja bla zangu Msami akose raha kwa sababu anaonekana akapitwa na wakati kwa sababu ya Chino kawa namba moja. Sitamani, na ndio maana namuomba Mungu sana na nashukuru Mungu hiki kitu hakitokei. Kwa hata mabraza zetu msiwafanyie hicho kitu. Supportini wasanii wenu wote. Kila mmoja anapotoa kwa nafasi yake asapotiwe tu. Watengenezeni mashabiki katika umoja, au sio? Mimi hicho ndo ninachowaomba basi waandishi wa habari.
Kuzungumzia kuhusiana na nini na ngoma ambayo ulitoa na Rich Mavoko. Ni ngoma kali hiti, na pia Rich Mavoko umempeleka kwenye mapiano kweli kakubali na ngoma imekuwa hiti. Ilikuwaje mpaka Rich Mavoko kaimba mapiano?
Kwa sababu mimi ndo nilimfuata, nitamani nifanye naye kazi. Ni brother yangu yeye ambaye alinisaidia sana kwa upande wangu.
Bosi kwa zamani.
Kwa hiyo ilikuwa si haki nipite mpaka nisiwepo duniani sijafanya naye kitu chochote. Kwa furaha yangu ilikuwa ni kufanya naye ngoma. Na tulifanya ngoma mbili, ya kwangu Mwakitale tayari ishafanya vizuri, inakuja mimi na yeye nyingine ambayo ya kwake. Soon nayo ni kali na naamini itafanya vizuri. Soon inakuja. Yeah.
Pia kuna mpango wa kufanya ngoma na Msami.
Nishafanya ila nitafanya kwangu. Nilifanya kwake, nitafanya kwangu kubwa. Itakuwa nzuri, nitafanya naye brother zangu Msami, tutaondoka. Yeah.
Tumeona pia collab za South Africa zinafanya vizuri. Ndio kuna collab yoyote labda nje ya nchi?
Zipo kwenye EP yangu naitoa soon. Natoa EP. Nitawaalika waandishi wa habari tutaongea.
EP itakuwa na ngoma ngapi?
Nitakuwa na ngoma 6. Vingine siri ila nitawashirikisha, tutaongea. Tutakuwa na EP na tutakuwa na tour kama mikoa minne hivi. Kwa ajili ya wanamani, kwa ajili ya kunyanyua vipaji ambavyo viko mikoani, kwa ajili ya kutengeneza fursa pia kwa vijana wenzetu ambao wako mikoani, na tutarudi nao town.
Kwenye pia hapo wasanii kutoka ndani ya Afrika au kuna wengine nje ya Afrika kabisa?
Nchi Afrika, unajua dancers ni rahisi kutoboa.
Nje ya Afrika.
Yeah, niko na connection, niko na rafiki zangu pia wengi. Shout out kwa my brother MJ from Dubai, au sio bwana? Niko na watu wengi, niko na connection kubwa. Niko na ngoma ambazo international pia. Na hata ngoma yangu ya kwanza itakayo release itakuwa international na itakuwa ni kitu kikubwa, sio cha kawaida, na EP itakuwa ya moto.
Ulishakuwa na mpango labda kufungua studio yako?
Sasa brother Zome ana studio 4 hapa, mimi fungu yangu ya 6. Mimi nakuja hapa tu.
Home studio lakini nayo.
Na kwa sasa star mimi. Ndakosaje kwa na studio lazima. Masaa sasa hivi mzee wanamipunga. Nyinyi muziki umebadilika ndugu zangu.
Hivi labda kwa mwaka unaingiza kama kiasi cha pesa?
Siwezi kusema hivi vitu, mimi hivi vitu hivyo sio vitu vyangu. Nitaongea tu uhalisia, lakini siwezi kusema sijui ngapi, sijui ngapi. Kuna maisha baada ya interview.
Ukiachana na muziki labda kuna endorsement zote ambazo zinakuingizia pesa kwa sasa hivi?
Yeah, nazo biashara. Mimi ni mtu ambaye nimetoka kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo nilikuwa naomba hata nilikuwa natamani hata nipate hata milioni tu. Nifanyie kitu ambacho kitanisaidia kwa maisha yangu. Milioni, imagine milioni. Then nilipopata chance ya kufanikiwa, nikasema Mungu naomba tu wazazi wangu basi ndio wajengee, hata wazazi wangu au bibi yangu na wadogo zangu wasome shule nzuri. Akanibariki. Nikasema, Mungu umenisaidia Huku bado nikajiona bado niko wa moto. Basi naomba hata mimi tu nipate kajumba changu, kaeneo changu, au sio bwana? Na kagari kangu haka. Mungu kapitiliza. Mungu wanangu nimepata nao shida, hawapata hata magari waendesha, hawana ndoto, walikuwa hawana ndoto yote. Nao wana familia zao zinawategemea. Nisaidie mimi. Yaani Mungu kanibariki mpaka pitiliza. Range iko nje hapa nimepaki. Na kama wanabisha mtu yoyote aende kokote.
Okay, na pia
Na malengo yako vipi? Umeshatimiza au kuna future baada ya hapo? Kwamba
Future ipo, mimi future yangu.
baada ya miaka 5 mbele
Kiukweli kama Mungu anavyozidi kuendelea kunibariki, mimi nitakuja kuwasaidia Hata watoto yatima, kwa sababu hapa kwenyewe najitahidi kuangalau, kwa sababu hiyo ndo future yangu. Sina future ya kuishi Ulaya, sina future sijui ya kununua meli. Future yangu kwa hapa nilipo, kwa maisha yangu binafsi nimemaliza.